Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hey, jamani, Aunty Lisa.
Mambo.
Poa, shikamo.
Marahaba, mzima.
Mzima ufika mpaka huku?
Unamjua mwanangu?
Ndio maana unaona, angalia. Kuna message, angalia, soma hizi zote hapa. Hakuna hata moja niliyofungua. Wala hakuna hata moja ambayo nimewahi kumjibu.
Shemeji, sijavaa kuna mtu huko ndani nikawa
Hamna mtu, niko peke yangu.
Brenda, nyumba nzima unaishi peke yako?
Serious?
Watoto?
Sina mtoto, sina mume. Wala.
Hiyo tabia uliokuwa nayo sasa hivi mimi nimeisikia. Yaani ni tabia chafu chafu chafu. Hivi kwa nini unafikia hivyo? Kwa nini unakuwa mtoto ambaye sio kama vile nilivyokulea mimi? Kwa nini unanitia aibu? Hivi wewe umefikia kutembea mpaka na Lisa? Eh? Mwanangu, ni kitu gani ambacho kimekupata?
Mama, sijatembea na Lisa. Na mbali na hapo, mimi mwanzo hata sikujua kama Lisa ana mahusiano na Sheila. Lisa nilikutana naye tu kwa mara ya kwanza, tukutana kama mara mbili mara tatu, ila sijatembea naye. Isitoshe, Diana nilimjibu vile kwa sababu ya hasira tu, manake hawezi akaja hapa ananiongelesha mimi bila nidhamu. Aniongelesha kwa dharau kweli. Kwa kutokana na ile state ambayo ipo pale, tukawa temper zimepanda, ndio maana nikamjibu kwa hasira. Lakini mama, mimi siwezi kufanya kitu cha namna hii hata siku moja.
Hapana, umebadilika sana. Yaani unanitia aibu, afu nimechukia kesi kwamba mpaka najisikia akili yangu haifanyi kazi. Mwanangu mimi wewe, mwanangu mimi ufikie hatua hiyo. Eh? Unachanganyiwa na kitu gani lakini kinachokuchanganya wewe? Eh?
Mama, mimi si mwanao. Niamini mimi ninachokuambia, usisikilize maneno ya nje. Mimi najiheshimu, mimi naelewa nini nafanya. Mpaka nimeweza kufika hapa hatua hii katika maisha yangu, ni mtu ambaye anajielewa. Ningekuwa sijielewi mimi nisingefika katika hatua hii.
Unajua lisemwalo lipo. Lisemwalo lipo. Na hiyo tabia unaoenda nayo hiyo itakuponza. Sasa hivi kuna maradhi mengi, kuna matatizo mengi, magonjwa. Unataka kunipa mimi matatizo gani?
Mume wangu mimi naomba tu yaishe.
Wewe, nani mumeo wewe? Mimi mume wako?
Mume wangu na sasa unakuwaje mkali kama mbogo? Mapenzi hayawi hivyo.
Mimi nilikusogeza tu wewe, mimi nilikusogeza tu wewe vipi?
Kwa hiyo mimi ulinisogeza.
Kwa unaona mimi kama boya fulani hivi, boya mjinga mjinga fulani hivi.
Ndugu yangu mapenzi ya
Mama, si ulikuwa unakula, si ulipata hifadhi kwa muda kwa siku kadhaa hivi. Ulikuwa unakula, unalala, pesa zangu unaiba, unapeleka kwenye vigodoro, si kwenye vile gani vile vitu vyako vya ajabu ajabu kule.
lakini
Ah ah, sitaki lakini.
tatizo lako unaongea sana afu
Namba yako si ninayo? Bahati nzuri sijaifuta, si bado ninayo. Nikikuhitaji nitakupigia.
sasa mwezi unakaaje kule maisha yenyewe haya?
Naomba uondoke. Naomba uondoke. Kafanye kazi. Ah, no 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 no, usipige magoti.
Sikiza, sawa?
Naomba uondoke.
Nisikilize basi, sawa?
Sophie. Wewe sio mwelewa eh?
Mume wangu haya yote
Ah ah, sitaki vya mume wako. Wewe si unajiuza?
mume wangu mimi sio kwamba najiuza.
Ah ah, nikikuhitaji tutakubaliana kwenye simu shilingi ngapi unataka nitakuita.
Sasa yote anafika.
Nikimaliza shughuli yangu nakulipa.
Sasa yote yanatokana na nini bibi wangu? Wewe si mume wangu tena wa ndoa.
Sophie, wewe si unauzega wengine?
Nikae nawaza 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 nawaza, niwaze shida zangu nilizokuwa nazo. Unanijua mamako mimi naumwa, eh? Alafu tena uniongezee tena wewe tena matatizo yako. Hivi kweli mwanangu unanitia huruma?
Mama, niamini mimi, siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Na Lisa, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, sijatembea naye. Nilikutana naye kama mara mbili tu hivi, tena tulikutana tu tukabadilishana namba basi. Ndio hapa Diana anakuja anafoka, anasema nimetembea na mdogo wake, sijui mdogo wake. Siwezi kufanya hivyo mimi, mtu mzima najiheshimu, mimi na familia na mtoto. Siwezi kufanya kitu kama hicho mama yangu, naomba niamini mimi.
Sasa kama ulikuwa unafanya, ulikuwa ufanye, ninachokuomba mwanangu ache.
Hiyo tabia acha. Sitaki tena kuisikia. Sawa? Uache, usiende na tabia hiyo. Umeona kilichotokea kwa Carlos na unakifahamu. Sasa unataka kuleta mengine. Mimi hiyo tabia sitaki iendelee, naomba uache.
Mama, naomba nikuhakikishie kitu. Usipende kusikiliza maneno ya watu. Mengi yanayosemwa nje sio ukweli. Mimi nakuhakikishia mamangu, mimi ni kijana yule yule niliyenyooka vile vile. Yanayotokea hapa ni changamoto tu hizi kutokana na haya masuala yaliyotokea ya Diana. Ila mbali na hapo mambo mengine yote yako vile vile.
Haya.
Wale wengine si unawauziaga wale.
Mimi siwauziagi.
Si una mgodi, usiwatembea na mgodi wako hapo eh? Eh mama, nenda tutaishi huko. Tumia vizuri mgodi wako. Nikihitaji nitakupigia simu.
Mume wangu wewe uwage na moyo wa kusamehe.
Yatosha, yatosha. Naomba uondoke.
Hii bibi ndo unanifukuza.
Mlango huu hapo, fungua utoke.
Please baby, usinifanyie hivyo.
Usiniite baby bana, unanichafua bana. Usiniite baby, unanitia shombo. Ah bana, ondoka bana, ondoka.
Baby, tunafukuzana kama paka na chui.
Nani bana, naomba ondoke.
Mimi nawe ni baba.
Simama ondoke basi. Ah, fungua mlango utoke.
Mume wangu sio mkali kama mbogo.
Toka, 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 toka. Kwa uzuri gani ulionao wewe?
Baby.
Ondoka bana, mtu mwenyewe umekondea kondeana tu hapa.
Mama nimekondeana hivi? Bwana niangalie, niangalie.
Una nini hapo? Ni una kitu cha ajabu?
Mimi sijakondeana huko.
Umekondeana tu hapa.
Nakwambia na utanitafuta wewe.
Hizo nyama tu, hizo nyama tu.
Yaani vitu vyote hivi huku ndani, wewe lazima urudi kwangu. Labda sio mwanamke wa Iringa niliyefunzwa nakwambia.
Nikutafute mimi?
Utanitafuta. Kwa kitu hichi, hichi utanitaka.
Mimi. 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 Hakuna chochote hapo.
Baki na maisha yako, kwenda huko.
Hakuna chochote.
Ndio.
Uozo tu huo ugonjwa bana. Hebu toka.
Wewe wote unaujua. Sikanipiga bure mwana Jona wewe. Kwenda huko.
Na mawanja yako ya ovyo ovyo tu hayo. Si umepaka mwendo kasi, si namtega shemeji, si kanasubiri bondeni. Mawanja ya ajabu ajabu, mtu mmoja unakaa kikwapa wewe. Uzuri gani ulionao wewe mpaka uanze kutishia tishia? Oh, utanitaka, ndio kutaka nini wewe? Labda nikihitaji nikupelekee kwa wengine huko.
Baba, mimi sikai sana. Kuja tu mara moja kujulia hali.
Mimi si jambo. Wote tuko salama kabisa.
Sawa sawa. Ila kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi naona kama sielewi humu ndani. Shela baba amebadilika sana, unajua?
Amekuwaje?
Yaani Shela simuelewi kabisa. Hivi ana shughuli gani? Anafanya shughuli gani sasa hivi? Maanake sio simu. Kila wakati unamkuta yuko na simu, yuko busy na simu, na simu nyingi anazoongea ni za mahaba na wanaume. Umeelewa? Akiangalia mwenyewe binafsi ana matatizo. Sasa hivi hataki kunishirikisha lolote jambo lake. Yaani kitu chochote anachokifanya ukimuuliza niko sawa, ukimuuliza niko sawa. Lakini mimi mtoto wa kiume na ni mtu mzima, najua. Yeye muda wote ni simu za mahaba, kila wakati kafurahia anaongea na wanaume. Mimi sipendi baba. Nachukia sana kwa sababu ukiangalia ana tatizo halijakwisha, anaongeza matatizo mengine. Akishaingia kwenye masuala ya mapenzi atazidi kuchanganyikiwa na ataongeza matatizo juu ya kwenye nyumba.
Mimi sijaona kusema kweli, lakini sijui, lakini mimi sijaona.
Sizo.
Namuona kawaida tu.
Wewe unaweza ukasema hivyo unamuona kawaida kwa sababu ni mwanao unamchukulia hivyo. Mimi tayari ni kaka yake, namuona jinsi anavyokwenda, anapotea. Anapotea na atakuja kukuletea matatizo. Atatue tatizo lake moja la kuhangaikia mtoto wake kwanza, atampata vipi? Akishaanza kuingia kwenye masuala ya mapenzi, atakuja kuchanganya mambo yote, mwisho wa siku atakuja kuwa matatizo makubwa zaidi ya matatizo.
Baba, nashukuru kunileta sehemu kama hii. Nimekunywa, nimekula, nimeshiba. Kwa hiyo nakushukuru.
Haya mwanangu. Nashukuru sana kwa sababu unashukuru. Na hiyo inaonyesha una tabia nzuri siku hizi. Mimi mwenyewe nashangaa unashukuru, sijui imekuwaje. Ila mbali na kukuleta hapa na ku have fun na kila kitu, pia nilitaka leo nitumie hii siku nikuahidi. Unasikia eh? Najua maisha pale nyumbani hayako sawa. Hayapo kama vile ulivyokuwa unaishi na mama. Umeona eh? Watu wamekuja na vitu kama hivyo. Binafsi najisikia vibaya kukuexpose kwenye vile vitu, lakini nataka nikuahidi tu kwamba kuanzia sasa hivi kwenda mbele maisha yatabadilika. Sawa mwanangu? Yaani na hakutakuwa tena na vitu kama vile.
Kuona ni aibu.
Nakuahidi. Au unataka tupime?
Kidau.
Umeona? Mimi lengo langu ni kumsaidia.
Na sitaki kumuona kwamba anachanganyikiwa au anaonesha kitu tofauti kwangu. Lakini sasa hivi jinsi anavyoonekana kwamba amebadilika, na kila nikimuuliza anakwambia niko sawa. Azungumzii tena masuala ya mtoto.
Carlos, unajua tuko tofauti na wanawake, lakini ndo mama zetu, inabidi tuwavumilie. Lakini kama ulivyosema, inawezekana kuna kitu. Acha na mimi nitafuatilia.
Baba, mimi yule ninachotaka ni kumsaidia akae sawa.
Ndio.
Unaona? Toka amekuja hapa ni matatizo juu ya matatizo. Umeelewa? Lakini sasa hivi anakoelekea siko. Mimi kama kaka yake anapaswa kunisikiliza na anatakiwa niambie matatizo yake ili niweze kumsaidia. Mimi sio kama namchukia au siwezi kumuoneshea tofauti, nampenda kama mdogo wangu. Unaelewa? Lakini mambo anayoyafanya mimi binafsi siyataki.
Basi mimi nitaongea naye. Na nashukuru ulivyoniambia. Ni jukumu lako kabisa hapo, nimefurahi, nashukuru. Mimi nitajaribu kuongea naye.
Hebu kaa naye, ongea naye, kwa sababu naona sasa hivi mimi kama ananikwepa. Kama hawezi au anajiona yeye kwamba anaweza kufanya kila kitu mwenyewe, asinishirikishe chochote. Sawa? Nimwache kama anajiona kwamba anaweza kila kitu na anajimudu, kuanzia sasa hivi mimi asinishirikishe chochote. Afanye mwenyewe mambo yake, mimi nifanye mambo yangu.
Ukileta mwingine.
Unataka nini? Unataka nini?
Ah.
Eh?
Mimi kidogo namrudisha mama.
Ah.
Eh.
Haya, tupinge.
Hamna shida. Ah? La sivyo kila siku ndo nakukumbusha kitu kimoja tu ukimleta mtu mwingine.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Tukubaliane hivyo.
Kwa tuko sawa sasa.
Eh.
Unataka kwenda kuendelea kucheza au umechoka tuende nyumbani?
Ah, endelea kucheza.
Eh?
Eh.
Unataka kuendelea kucheza?
Eh.
Haya, basi malizia afu ukacheze. Nusu saa tu afu tunaondoka. Sawa? Haya, nakuhesabia nusu saa. Ikifika na nusu tunaondoka.
Eh.
Si umesema nusu saa au?
Da.
Eh? Au unataka muda gani?
Basi nusu saa hiyo hiyo.
Haya.
Yaani sijataka pale uzungumzie pale ndani kwa sababu anko wangu yupo. Afu anko wangu ana masikio kapunda. Atasikia kila kitu tunachoongea.
Yaani basi mwenzio pale kidogo ni mwage mboga kwenye unga na ugali haujasongwa.
Nimekuona, sina maana nakwambia bibi, hebu twende nje kwanza. Mbona unataka kunifanyia hivyo?
Mama, naomba nikupe story.
Ehe.
Nimemvuruga kibwagizo mme wake, yani uko ndani sasa pakaliki. Ah, wewe unatuma mimi kazi?
Usiniambie.
Si ndio? Hiyo kazi ndio fanya mama.
Kwa hiyo usiniambie saa hizi mambo mwake mwake. Maana mimi nilidili na Dr. Sandra.
Yaani hakuna anayeongea.
We.
Wakifanya hivi nimewavuruga. Akifanya hivi nimewavuruga. Unajua kama vile anatoa pasi tu kwenye mpira, yaani mchezaji bora saizi mle ndani mimi. Yaani kwa mimi nacheza na mpira afu wenyewe wachezaji. Afu nawafungisha. Sasa kibaya zaidi nawafungisha.
Kama namuona nakwambia na ule ufupi wake Dr. Lucas, yani anafuraje?
Kama mpole, unajua mpole akifanya kitu naambia we, namuita Dr. Sandra. Ah, baskeli.
Maskini. Yaani wewe endelea kukaza hivyo hivyo yule nani? Yaani mpaka jina lake linanitoka.
Kibwagizo. Naomba
Maana nisihangaike na jina.
usihangaike na jina. Kibwagizo.
Okay. Yule Kibwagizo na yule Dr.
Okay.
Mifugo.
Bwana tabibu taaluma.
Ah, tabibu taaluma na huyo tabibu taaluma wake. Yaani mpaka waelewe kwamba walichokifanya.
Au samaki wenzio nimewakuta ndani?
Hata hawapo kama kawaida yao wameshatoka.
Shaenda kudanga tayari.
Ah, si unajua kazi kazini. Haya, nawe kilichokuleta?
Mwenzio roho ya imani imeniingia wewe.
Roho ya imani hujaja na ubwabwa unasema roho ya imani.
Wewe na wazawali.
Ndio.
Mi usiku kucha nimemuota Farusofi. Yaani nimemuota wewe ananililia. Analia. Ish, mpaka nikasema sasa wewe mbona unanichimbia kisima?
Sasa nakulia wewe umekuwa baba yake, umekuwa mama yake, umekuwa dada yake.
Shoga yangu. Yaani nimeota anakuja pale kwa Carlos, naomba nikae hapa. Nikamwambia, hey, unataka uniharibie.
Tuache kucheka bwana.
Yaani akili zako eh.
Hivi kwa nini tusimsamehe tu arudi hapa geto?
Yaani hilo bora ungeliongea wakiwepo hao wenzio.
Unajua mimi bora hata nilivyokuta wewe, japo wao siwaogopi, ningeweza kuongea na wote wakanyamaza. Ila nimekuta wewe kidogo naweza ukawakalisha chini na ukawaambia.
Yaani saa hizo wameingia kwenye hadi nawaonea imani.
Yaani ni siku moja kaja kawaka, wewe si na nini na nini, mambo ya humu ndani unayatoa nje. Nikamwambia we.
Kibwagizo sasa huyo.
Ha, mimi huyo mtu unayemsema namjua, namfahamu, namtambua.
Shoga kanikana.
Sasa mimi nafanyeje? Si tuko kazini. Kimya kimya. Wewe ushaona wapi polisi aenda kufanya investigation alafu akajisema mimi polisi? Kimya kimya. Ala.
Shikamoo Keli.
Ya maraba nitaitika kesho.
Kwa hiyo kanikana shoga yangu.
Unajua nikisema futi 100 ndogo. Maana alikuwa hapa mimi nahisi ndikuwa kule. Huyo mtu unayemsema mimi namjua, namfahamu wapi? Wewe unayemsema ndio unamfahamu. Oh, si nani nimesema, kaambia shauri lako.
Sasa hapo tulipofikia shoga yangu, mambo ndio yameanza kuwa moto. Kwa hiyo pale ambapo pamepungua, wewe unataka uongeze maradufu. Ukiona tu umekwama, nyanyua kitu cha mzungu.
Hivi naanzaje kukwama kwa kibwagizo na mume wake? Ah, mama, kwani mimi sina siumii? Yule baba unajua kumkomesha, atajua kwamba mimi kweli Kelly mdogo wake na Brenda yule mwanamke ambaye alimuona afaa akawa mwanamke mwingine. We!
Umeona eh?
Hey.
Yaani hapa ainaga kufa, lazima Dr. Lucas akae akijua kwamba na huo utabibu taaluma wake wote alionao, na huyo si ndo kibwagizo si kolasi, kwamba huu moto ulioingia ni mwingine.
Unajua tunacheka kiasi kwamba mimi hapa na wasiwasi na mjomba wako.
Atanisikia kwa sasa hivi ataanza kuniita hapa, kwa nini unazamisha mgeni nje? Kwa cha msingi mama, twende ndani hapa sasa, tukifika tuna uwezo wa kuongea mengine yote.
Kwa kweli. Yaani unajua huwa nikikuona napata haueni na kwa sababu na mtu wa kumwambia yaliyojiri.
Yalojili ukivuruge wako una lolote, mtende ndani huko mtizame.
Mbona mambo mengine alikuwa anatusaidia? Eh? Nikikosa mimi kuwaletea chakula mlikuwa mwendi kwa Farusofi anawapa.
Ah, tulikuwa analeta anagaiana mtoto wa watu.
Mbona sasa mnakumbuka mabaya tu, mema mnayaacha? Eh? Vizuri kukumbuka mema ili kujenga imani na mtu na kumsamehe. Yale aliyoyaongea ilikuwa sio hata akili yake. Kayaongea tu, mwanamke ombea suna eh? Mimi mwenyewe sometimes naweza nikatoka nikaenda kuongea. Mwanamke ombea suna.
Kauongee uongo uone kitakachokutokea. Tena bora ya kufarusofi.
Hivi mnamjua bosi wangu?
Maana wewe utakung'utwa.
Mimi mnanikutia wapi? Bosi wangu mnamjua? Tuna mbwa kila mahali.
Lakini sikiliza nikwambie. Nitaongea nao. Subiri warudi.
Haya, mimi ngoja niwahi kupiga maana nimebandika misumari, nimeweka maji juu. Ili asiungue.
Ungeisubiria ukaja na msosi mwenzangu.
Nilivyomuota Farusofi, afu nimeota anakufa. Ndio maana muombe msamaha afie geto.
Wewe mtoto.
Ila usiseme.
Haya bwana, mimi nitaongea nao, haina shida. Si unajua nawaweza.
Haya bwana, poa.
Carlos. Mume wangu. Mume wangu. Amka basi. Natoka mara moja. Sawa.
Hebu rudi.
Mume wangu.
Mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa kwa sababu mwenyewe uko busy.
Ubizi wangu ni nini?
Sikiliza nikwambie. Tutakuja kuongea baadaye, sawa?
Nisikilize nikwambie. Hizo biashara umeanza lini usiyeniambia mimi mumeo ambaye unaishi na mimi humu ndani? Natoka jana nipo hapa ndani, tumelala wote. Kwa nini usiniambie kama kuna safari za asubuhi?
Mume wangu, upo busy sana. Nimeona sija kusumbua.
Mimi niko busy mpaka unashindwa kuniambia kama umeanza kufanya biashara.
Carlos, mume wangu, unisikilizi. Yaani hauko care na mimi. Umeshaelewa? Saa ngapi wewe utajua mambo yangu mimi?
Kwa kuwa umeonyesha kwamba ni mfanyakazi mzuri na ukipewa kazi unaifanya kwa bidii. Kwa hicho kitu kimeni inspire mimi kukupa wewe kazi nyingine. Kwa hiyo kuna kazi nyingine nataka kukupa, kwa sababu ile ya Dr. Lucas umeifanya vilivyo. Kwa Kwa saizi kuna binti anaitwa Brenda. Nataka unitafutie anakaa wapi?
Diana, huyo Brenda kwanza ndo nani? Maana simfahamu wala yani simjui kabisa. Yaani naona unanipa kazi mpya. Mimi siwezi kuifanya.
Shida yako huwa unapenda sana kudandia gari kwa mbele. Sababu mimi sijamaliza kukupa information.
Sasa mtu simfahamu, unaanzaje nianze kumtafuta?
Complaining as usual.
Kazi yako ngumu bwana.
Huyu binti anaitwa Brenda alishawahi kuwa na mahusiano na Dr. Lucas zamani. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kufanya ni kumfuata Dr. Lucas, sio kumwambia kwamba unamtafuta Brenda kwa sababu hatakupa hizo taarifa, ila
Nimeamua sasa hivi kutoka kufanya biashara kama wanawake wengine.
Kwa hiyo mimi nitakuwa bunuasi kujua wewe una kitu gani unataka kuniambia. Kwa nini usiniambie? Kama nimerudi na uko na mimi unashindaje kuniambia?
Carlos, hauna muda.
Mbadilika siku hizi.
Hapana, sijabadilika.
Unafanya maamuzi mwenyewe. Unaishi peke yako huko ndani.
Niko na wewe mume wangu.
Kwa nini unanificha vitu vingine?
Sijataka kukusumbua. Jua kwamba mimi ni mwanamke.
Kwa hiyo na mimi ya kwangu nifanye mimi kama mimi, nisikushirikishe wewe, si ndio?
Hapana, hapana, Carlos. Ninakuaga nakwambia naomba tukae tuongee tufanye nini na kuona uko busy. Kumbuka kwamba mimi ni mwanamke. Nahitaji mapenzi yako. Nahitaji kubembelezwa mume wangu. Naomba tutakuja kuongea baadaye, sawa?
Mm.
Nakupenda mume wangu.
unachotakiwa kufanya wewe ni kumpeleleza Dr. Lucas ili ujue Brenda anakaa wapi na anafanya issue gani. Next time ukikutana na wewe nahitaji uwe na hizo information.
Diana, mimi sitoweza kufanya. Siwezi kufanya hiyo kazi yako. Dr. Lucas unamfahamu. Sitoweza kufanya hiyo kazi. Sitaki na sitoweza.
Yaani shida yako ni moja, huwa tukiongeaga vitu napenda tuvivute wakati unajua nini unachotakiwa kufanya. Anyway, mimi sina mengi zaidi kwa sababu intro ya kazi nimeshakupa. Wapi pa kuipata hiyo story pia nishakupa. Yaani mwandishi wa habari wewe unapewa mpaka lead ya kwenda kutafuta habari. How simple like that.
Wewe ungeweza?
Sidhani kama natakiwa nifanye wakati nina mtu wa kumwagiza. Kwa hiyo unachotaka mimi ni kwamba nikikutana na wewe next time nahitaji hizo lead dia.
Utanisamehe kwa hilo.
Cheers.
Hivyo umejitahidi, si unajua tena kwa kijana kama wewe kumkuta tayari yuko smart hivi. Alafu nimekaa muda wote huu, kwani kofia yangu iko wapi?
Wasiwasi wangu mimi kwako brother, ungesubiri kwanza. Ikiwezekana hata usimpe mamlaka ya namna hiyo. Mbona wanawake wengine wapo wazuri tu ambao unaweza kuishi nao brother.
Hamna mtu mstaarabu mwenye hekima kama wewe.
Daima mimi ni mstaarabu na sijawahi kuwa kukuvunjia heshima. Kwa hiyo kwa nini unasema ni mstaarabu na hekima?